Edo Kumwembe afunguka mazito mkataba mpya wa Aziz Ki Yanga. Naam, asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Asubuhi hii ya leo Sportika Online TV lime kuandalia taarifa ya kushtusha kidogo kuhusiana na mazito yaibuka kuhusiana na sakata la mkataba mpya wa kiungo mshambuliaji wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, raia wa Burkina Faso Stephane Aziz Ki, ambapo mchambuzi wa masuala ya kabumbu hapa nchini maarufu kabisa Edo Kumwembe ametoa taarifa kuhusiana na mkataba rasmi wa Aziz Ki ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Nikukumbushe tu ya kwamba Aziz Ki alijiunga na Young Africans msimu mwaka juzi ama mwanzoni mwa msimu wa mwaka juzi kwa mkataba wa miaka miwili ndani ya kikosi hiko cha Dar es Salaam Young Africans, mkataba ambao unatajwa kuwa mkataba ghali zaidi kwenye usajili wa Young Africans kwa kipindi cha usajili wa dirisha la usajili la 22-23, ambapo alijiunga na Young Africans akisaini kandarasi ya miaka miwili kutokea ndani ya kikosi cha ASEC Mimosas ya kule nchini Ivory Coast ya nchini kule Ivory Coast magharibi mwa Afrika. Lakini kumbukwe pia Aziz Ki alijiunga na Young Africans akiwa kwenye vuguvugu la kuhitajika na baadhi ya club kubwa barani Afrika zikiwamo club za Simba, lakini pia klabu kutokea nchini Morocco zilikuwa pia zikihitaji huduma yake, lakini mara ya mwisho kabisa Young Africans wakafanikiwa kuibuka kidedea katika vita hiyo ya kumsaini Aziz Ki Stefan ambaye pia usajili wake uliandika rekodi ya kuwa usajili uliofuatiliwa zaidi katika usajili wa dirisha kubwa la 22-23. Licha ya kwamba alitangazwa usiku mnene majira ya saa 9 saa 10 usiku, lakini bado ndio usajili ambao ulifuatiliwa na watu wengi zaidi katika mitandao ya kijamii, hususan katika mtandao wa kijamii wa Instagram. Sasa kupitia gazeti la michezo la Mwanaspoti, kipengele kile cha jicho la mwewe, Edo Kumwembe ameandika yafuatayo kuhusiana na mkataba wa Aziz Ki. Anasema msimu huu inaonekana Aziz Ki anasaka mkataba, lakini hapo hapo amegundua kwamba Young Africans hawaaminiki, wana roho ngumu, hawaangalii sana namna ulivyokuja kwa mbwembwe, kumbe wanaweza kukubali hasara na kusonga mbele. Ungeweza kudhani Young Africans ingeachana na Bangala, hasa baada ya kiwango alichoonyesha katika msimu wake wa kwanza. Lakini je, ungeweza kudhani Young Africans ingeachana na Jumaa Shaban baada ya kelele zote za uhamisho wake, akiwa mmoja kati ya mabeki bora wa kulia katika michuano ya ligi ya mabingwa akiwa na AS Vita? Nadhani Aziz Ki amehisi kwamba kumbe yote haya yanawezekana, labda ndio maana amepania msimu huu akisaka mkataba mpya. Ndicho ambacho amekizungumza ama amekiandika Edo Kumwembe kupitia jicho la mwewe ya gazeti la michezo la Mwanaspoti. Mwishoni mwa msimu huu Aziz Ki Stephane mkataba wake unatamatika ndani ya Young Africans. Kiwango chake cha msimu huu bila shaka sote sisi ni mashahidi namna ambavyo amekuwa bora akiwa miongoni mwa watupiaji ama akihusika katika sehemu kubwa ya mabao ya Dar es Salaam Young Africans, akiwa kileleni kabisa na mabao yake 6 sawa na Jean Othos Baleke, striker wa Simba. Je, Young Africans watafanikiwa kumpa kandarasi mpya? Atatimka? Ni vipi? Unadhani kiwango hiki cha Aziz Ki ndicho ambacho cha kusakia mkataba wake? Tuandikie kupitia comments hapo chini. Kama bado hujasema familia hii, unayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ya makutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.